Karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka DRC, Reja Wakili Kabonga kwa mara nyingine tena. Na hii hapa ni Baraka1 TV kutoka DRC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Big up sana kwa wale wote ambao wanaendelea kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa hiyo ni jambo la maana sana, maana tunahitaji sana uwepo wako pamoja na sisi. Inatupa nguvu na inatufanya tuweze kusonga mbele. Ili swala sitachoka kuwa nalizungumza, maana inabidi kuzungumza ili kueleweka nini ambacho mtu yuko anafanya. Unajua nyinyi ndio ambao mnatupa sisi nguvu ya kuweza kusonga mbele. Na kitu ambacho tutazungumzia leo ni kuhusiana na hali ambayo wanajeshi, baadhi ya wanajeshi wa FARDC wameweza kuionyesha ya utovu wa nidhamu ya kuweza kutupa silaha na kukimbia, kitu ambacho kilipelekea mahakama ya kijeshi ya maeneo ya Lubero kuweza kuwahukumu wa wanajeshi ambao walikimbia na kumwachia muasi Kanyabayonga. So kitu hiki kitakuwa na sura nyingine tofauti kwamba kwa nini mnakimbia vita. Inaonekana kuna mchezo mchafu ambao mnajua umefanyika ama mmefanya, ndio maana mkamwachia mwasi aweze kuchukua mamlaka, kuchukua mingine, kuchukua vijiji. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia hili swala na tuone kwamba nini haswa chanzo nini haswa ambacho kimesababisha na mipango ambayo serikali iko nayo ni mipango ipi ya maana. So ile hapa tutalichambua kwa karibu sana, na pia tutachambua kuhusiana na jinsi mazingira sasa yako yanaenda yanajirekebisha baada ya serikali kuweza kupoteza maeneo mbalimbali na hivi kuanza kuyarudisha tena na kuanza kupanga mipango mipya ili kuweza kurudisha maeneo yote ambayo hapo awali walikuwa wanashikilia na kuja kukamatwa na waasi wa M23 wa RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo. So ili kwa kuanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza ukalike, ukasubscribe Baraka1 TV, pia una share na comment, na kwa hiyo ni jambo la maana sana. So yeah, twende hivi. Tuanze na hii hapa ambayo ni kwamba mahakama ya kijeshi katika mji wa Lubero imeweza kuwaweka mbaroni na kuwafungulia mashtaka wanajeshi ambao hawapungui 30 kutokana na utovu wa nidhamu na pia kuweza kuvunja mkataba wa kijeshi na pia kuweza kuvua ule uzalendo, patriotisme ya uhalisia ya mtu, na hivyo kuwafanya kwamba kuonekana ni maadui wa taifa, ya kwamba ni maadui wa taifa, kwa sababu mwanajeshi anapokimbia mapambano, anapokimbia vita, anakuwa tayari amesaliti nchi. Unaona kitu ambacho wanajeshi wanafanyaga wakati wanakwenda katika mafunzo ya kijeshi. Ya kwanza wanakulaga kiapo kwamba tuko tayari kupambana, tupo tayari kutoa damu zetu, tupo tayari kufanya chini juu kwamba ili kuweza kulinda nchi, raia pamoja na mali yake na mipaka ya nchi. Sasa inakuwaje leo wewe unakimbia vita? Ina maana gani? Ina maana kwamba kuna possibility hapa unakimbia kwa sababu unajua nini ambacho umefanya. Unaona? Hawezi toka sehemu ambako kulikuwa kuna wanajeshi wengi wa FARDC. Sasa nyinyi mnatoka mnakimbia vita na kusababisha kwamba sehemu ambako serikali ilikuwa inategemea kuweza kuangukia mikononi mwa waasi wa M23 na RDF ya Rwanda. So hali kama hii inakuwa haipendezi. Sasa kilichofanyika ni serikali kuu Kuweza kuchukua sasa maamuzi ambayo ni maamuzi ya kiserikali. Unajua kwamba serikali haina rafiki. Haina rafiki. Unaweza kuwa ni mwanajeshi, lakini unapofanya mambo ya utovu wa nidhamu, so unasababisha serikali kuweza kuchukua mipango mingine ambayo itaweza kufanya watu waelewe na waamini kwamba serikali ipo na inafanya kazi, na hivyo kuweza kuchukua kile ambacho wao wanakipangilia ili kuweza kudhibiti hali ya utovu wa nidhamu na utovu wa usalama ndani ya jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC. So iko ni kwamba maeneo ya Kivu ya Kaskazini, taarifa hizi maeneo ya Kivu ya Kaskazini, tarehe 3 mwezi wa 7 huu hapa ambao tuko nao 2024, mahali ambako panaitwa Alimbongo ndani ya teritwari ya Lubero ambako kumefanyika mahojiano, kumefanyika uendeshaji wa kesi katika mahakama ya jeshi ambayo inawafuatilia wanajeshi 31 ambao waliweza kukimbia adui na kuweza kutupa silaha, kuacha silaha, kupana silaha, sababu haeleweki kwamba wamezitupa, je, wamezipana ama wamefanyaje? Unaona? Na hivyo kuweza kurudi mikono ikiwa kwa mitupu. Unaona, hali hii iliweza kuishtua sana serikali na kuona kwamba hali hapa inakuwa haiendani vizuri. Amezungumza haya bwana Luteni Mbuyi Kalonji, msemaji wa jeshi katika hayo maeneo ya tarafa ya Lubero, na wanajeshi hawa wamewekwa mbaroni kwa maelezo zaidi. Unaona, hiyo ndio serikali ambayo inakuanga iko hivyo. So hii kitu tukiiangalia kwa umakini sana, tunagundua kwamba hapa kuna mchezo, kuna kamchezo ambako kalifanyika. Unaona, kuna mchezo ambao ulifanyika ili kuweza kuwapa access waasi wa M23 na RDF ya Rwanda kuweza kuingia maeneo ya Kanyabayonga bila uwepo wa vita kubwa ambayo tunasema kwamba sehemu ambapo kulikuwa kuna wanajeshi wengi wa FARDC, kisha unakuta kwamba waasi wanakuja wanaingia na bila kuwa na upinzani mkubwa, kwamba kuna mchezo ambao ulifanyika, na ndio maana serikali ikaamua kuwaweka kwanza hao wanajeshi mbaroni ili maelezo mengine yaweze kuendelea, na kama kuna wengine ambao watakuwa wanahusika na hili, na wao pia wataweza kushughulikiwa ili kuweza kuweka discipline ndani ya jeshi. Jeshi siku zote ni kitu ambacho kiko na discipline. Jeshi ni kitu ambacho kinatii kanuni na kufuata kanuni, na hivyo ikitokea kwamba watu wanakwenda kinyume na hivyo, wanakuwa wanaweza kuvuruga hali ya usalama katika hali ya kuweza kuimarisha ulinzi na kuweza kusaidia nchi pamoja na kusaidia wanajeshi. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo iliendelea hapo jana tarehe 3 maeneo ya Lubero, na wanajeshi hawa serikali itajua jinsi gani itawashughulikia, maana wameweza kuvuruga utaratibu. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba makamanda wote ambao walikuwa wanasimamia operation hii maeneo ya Kanyabayonga, na wao pia watawekwa chini ya uangalizi na chini ya uchunguzi ili kuweza kuchunguzwa vizuri kwamba ni nini ambacho kilisababisha kuweza kuanguka kwa Kanyabayonga. Na hiyo ndiyo hali pekee ambayo itaweza kurejesha usalama na kufanya kwamba serikali iweze kudhibiti maeneo yake. Unaona bwana? Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea. Na kitu kingine Serikali sasa imeweza kuleta wanajeshi wapya na imeweza kuongeza vikosi vipya. Mpaka sasa hivi mapambano bado yako yanaendelea sana. Mapambano bado yako yanazidi kuwa moto kati ya waasi wa M23, RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo, huku wakipambana na FARDC na Wazalendo. So hali bado inakuwa sio nzuri kwa maeneo yote ya Kivu ya Kaskazini, mikoa ya Rutshuru na pembezoni mwa Kanyabayonga pia na vijiji kadha wa kadha ambavyo FARDC wanashikilia na ambako pia waasi wanashikilia, maana lengo la muasi ni kutaka kuendelea kusonga mbele. Sasa jeshi la taifa pia wako wanawazuia ili wasiweze kupata nafasi ya kuweza kusonga mbele zaidi na kwenda kuchukua maeneo mengine. So hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea sasa hivi huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Baada ya wao kuchukua Kanyabayonga, kinachofuata ni kusonga mbele, lakini wanakutana na kizingiti kikubwa kutoka kwa jeshi la taifa la FARDC, na hivyo kusababisha watu milioni 4 ambao tayari wamekwisha kuhama makazi yao maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Unaona hii vita ambayo sasa hivi iko inaendelea, watu milioni 4, unaona, milioni 4 ya raia wakiwemo kina mama, watoto, wazee, wavulana, wasichana ambao wamekimbia makazi yao na kufanya watu wengine milioni 2 ambao wamekimbia maeneo ya Ituri, sababu Ituri nako pia kuna mkanganyiko kule ambako Codeco, ADF Nalu, waasi wa Zaire nao pia wako wanaendelea kuwatesa, kuwanyanyasa na kuwaua raia bila kuwa na hatia yoyote ile. Na pia watu wengine 368 ambao wameweza kupata maafa maeneo ya Bandundu. Kwa hivyo serikali inahitajika kuweza kuwasaidia hawa watu ili kuweza kupunguza maafa au majanga ambayo yanaweza kutokea hapo mbeleni. Unaona? Kwa hiyo hali inakuwa sio nzuri. Serikali ya Kongo inakumbana na kizingiti kikubwa sana. Kikubwa sana sana sana. Halafu wakati huu ambako imekwenda kujipatia waziri mkuu mwanamke Madam Judith Suminwa Tuluka, ni wakati ambao wakati mgumu, wakati wa kipekee sana. Kwa hiyo wanahitajika kuwa makini na kuweza kuhakikisha kwamba usalama na hali ya kuweza kurejesha usalama nchini kote unakuwa ni kipaumbele ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wako vizuri. Unaona, kama serikali itashindwa kabisa kudhibiti kwanza hali ya waasi wa M23 RDF ya Rwanda, kiukweli hawa watu ambao wako wanakimbia makazi yao, au watu ambao wako wanakimbia kubakwa, kuuliwa, watapata shida sana sana tena sana. Unaona? Maana mamilioni na mamilioni bado wako wanakimbia, na kule kukimbia kwao kunasababisha pia waasi wakati mwingine wanakuwa wako na nguvu na kuweza kuingia katika maeneo ambako raia walikuwa wanakamata. Hivi mipango ambayo waasi wako wanafanya ni kwenda wakikamata sehemu moja kwa moja, wanachukua wazaliwa wa pale na wanawapachika, wanawapatia madaraka, wanawapa waanze kuongoza yale maeneo kwa jina la M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo. Unaona? Sasa hii iko inakuwa kwamba unakuta serikali ndani ya serikali nyingine. Unaona? Serikali ndani ya serikali nyingine. Kwa hiyo ni jukumu la FARDC, ni jukumu la serikali ya Kongo kuhakikisha usalama unarejea. Na hivi jinsi niko nawaambia, licha kuna wengine wako wana kuna mmoja niliona anasema kwamba habari za jeshi la taifa FARDC kuongezeka nguvu, kuongeza vikosi kwamba ni habari za uongo. Jamani, hakuna siku ambako tuliweza kutoa taarifa kwa ajili ya pleasantry, kwa ajili ya kufurahisha midomo. Taarifa ambazo ziko zinatoka ni za ukweli, ni za uhakika kwamba baada ya kuanguka kwa Kanyabayonga majeshi yameongezeka mara tatu au mara mbili na nusu tuseme.
Na vikosi vipya vimekuja, magari, wanajeshi wapya, silaha za kutosha, ili kuona kwamba wanaweza kurejesha ama wanaweza kufanya nini ili kuweza kudhibiti maeneo yote ambako waasi walikuwa wanashikilia. Sio habari za kuungaunga ndugu yangu. No. Hapa hakujagi habari za kuunga, hapa kuna kujaga habari ambazo ziko, ambazo zimenyoka, ambazo zimefanyiwa uchunguzi, zimefanyiwa uchambuzi wa kina, ndo ambazo tunakuwa tuko tunakuletea. Hatulete habari tu kwa sababu ni kuleta tu, hapana. Kwa hiyo ndo hali yenye iko inaendelea. Unaona? Hali hii iko inaendelea na wananchi wanatakiwa kuiombea jeshi lao pamoja na wazalendo. Wananchi pia wanatakiwa kuwa karibu sana na wanajeshi wao ili kuweza kuwapa nguvu waendelee kupambana. Tunajua kwamba serikali yetu ama jeshi letu liko na mapungufu ya kutosha. Hili swala linajulikana. Na mpaka sasa hivi kuna wanajeshi ambao wanakula rushwa ya adui, wapo. Unaona, hilo liko wazi, linaeleweka na linajulikana. Sasa serikali iko inaenda inapangua wamoja wamoja. Kuwagundua wote kwa pamoja ni ngumu. Ni ngumu sana. Wakati jambo linatokea na serikali ikigundua inapangua. Jambo likitokea ikigundua inapangua, mpaka jinsi itafika wakati wa kusema kwamba wamepunguza asilimia kubwa ama wamewadhibiti asilimia kubwa, hivyo jeshi litakuwa liko na uwezo mkubwa wa kuweza kusimama lenyewe na kupambana lenyewe ili kuweza kuimarisha usalama kote na kufanya kwamba wananchi wanaishi kwa amani na biashara zote zinaendelea za wananchi kutoka hapa kwenda huku, naona bila kuwa na wasiwasi wote. Lakini hivi hali ni ngumu, hali ni tete, maana vita viko vinazidi kuendelea ngambo zote. Waasi wanapenda wasonge mbele, huku serikali nao pia inawazuia wasisonge mbele. So hali inakuwa iko ni ngumu sana maeneo ya Kivu ya Kaskazini. So endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV kwa taarifa zaidi. Utakuwa unazipata kutoka hapa hapa Rajabu Akili Kabonga, na hii ni B1 TV. Usikose kushare, kusubscribe na kulike na comment, pia kuwasambazia wengine, maana ndio kitu pekee ambacho unapokuwa unafanya hivyo unakuwa unatupa nguvu ya kipekee kiukweli. Sitachoka kusema hivi, sitachoka kukuomba. Kampeni yetu ni kufikisha K100. Tupo 11 hivi, zinabaki zile zingine ambazo zinabaki. Kwa hiyo tukiungana wote kwa pamoja, tukiendelea kusukuma, tukiendelea kuwa na subscribe, tunaendelea kuwa tuna share, tunasukumia watu wengine mavideo, taingia B1 TV, angalia Baraka1 TV, ile inakuwa iko inatupa nguvu ndugu yangu. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zingine za moto ambazo zitakujia kutoka Baraka1 TV. Asante na karibu kwa wote.